Mimi ninavyoamini na naamini hii ndivyo ilivyo. Siku zote pesa inaenda kwenye pesa. Sisi hasa ambayo tumezaliwa kwenye familia za kimaskini, kutajirika ni ngumu. Tofauti na hapo, labda uwe na roho mbaya. Kwa sababu kwenye familia ukishakuwa una pesa, amini kwamba kila mtu anakutizama wewe. Leo umekaa, mjomba ni mgonjwa, bili ya hospitali inakuja labda ni milioni, unayeangaliwa ni wewe ambao una hiyo nafasi ya kushika hiyo milioni. Sio yule anayeuza sijui nini, anayebangaiza, anayeuza sijui mchicha, sijui anauza nini. Unayeangaliwa ni wewe ambao wanaamini wewe ndo una hela. Na utaitoa kama huna roho mbaya. Lakini kama una roho mbaya utaitoa. Lakini kama una roho mbaya ndio utafanikiwa. Kwa sababu kama labda nina milioni, hii milioni nimeipanga bwana, mwezi huu nafanya kitu fulani. Imekutana na tatizo, umeitoa, ina maana pale ndio umefeli. Unatafuta milioni nyingine. Ile milioni inavyokaribia kutimia, bibi kijijini ni mgonjwa au kuna msiba. Kwenye familia tunavyokaa vikao, lakini tunaamini kuna mmoja yeye ndo mwenye sauti kwamba bwana, hapa tule dagaa, tutakula dagaa. Tule sijui ni biriani, tutakula biriani. Na mara nyingi mwenye sauti katika familia ni yule mwenye hela. Yaani wewe kama huna hela ukitaka kuzungumza unaonekana kama unapiga kelele kwa sababu huna utakachokifanya. Kwa hiyo tuamini hivyo tu kwamba pesa inaenda kwenye pesa, lakini ukiwa huna pesa jitahidi kuzitafuta, lakini unatafuta kwa ajili ya familia na sio familia tu, ukoo mzima unakuangalia wewe. Kama una gari yako imepatikana matatizo, utapigiwa simu, bwana kuna tatizo moja mbili, unatakiwa ukamchukue mgonjwa. Hawaangalii kwamba ile gari inatumia mafuta. Yaani kwa sababu unayo basi inaonekana wewe ndo unatakiwa usaidie. Kwa hiyo iko hivyo.